Simba Sports Club michezo mitano iliyopita TPL, nakumbuka wameshashuka dimbani mara 12 tu, tofauti na Yanga wenye michezo 16 na Azam FC. Michezo mitano ya mwisho Simba wameshinda 4 wakitoka sare moja, ni hiyo na Lipuli Sulu, wakiwa wamefunga magoli 15 wakiruhusu goli moja dhidi ya Alliance ya Mwanza wakishinda magoli 5-1. Kamishina wa mchezo huu mchezaji wa zamani wa TP Linda Ndapamba Sports Club Halid Zembwela kutoka Mwanza Rock City, nyota wa zamani matata kwelikweli, akiingiza timu zote mbili, Haruna Hakizima na Fadhili Niyonzima, mtoto wa Gisenyi Brazil ya Rwanda, kwa maana ya kuzalisha vipaji, akiwa ndo nahodha wa Simba. Kumbuka kikosi kina mabadiliko makubwa kabisa, kila ambacho kinaanza leo hakuna hata mchezaji mmoja aliyeanza kwenye mechi dhidi ya Nkana. Wanasimba wanataka kuona Zana Coulibary kwa mara ya kwanza akicheza ligi kuu soka Tanzania bara, mchezaji wa zamani wa ASEC Mimosas ya Ivory Coast, yeni Mubukinabe, raia wa Burkina Faso, ndo huyu akiwa amepiga bleach kwenye nywele zake na jezi namba 21 ambayo ilikuwa inatumiwa na Ali Shomari ambaye hivi sasa yuko kule Mtibwa Sugar na ushindani. Haruna Niyonzima yuko na Yusuf Ndikumana, nahodha wa KMC na nahodha wa zamani wa Mbao. Lefrini Erisasi wa Dar es Salaam, line 1 ni Shafi Mohamed na line 2 ni Jermina Simon, wote hawa wanatokea Dar es Salaam. Mwamuzi wa akiba Isiaka Mwalile. Na leo kocha Patrick Aussems anataka alama tatu ili ajumlishe kwenye zile 27. Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, Paul Bukaba Bundala na Juk Murshid wanasimama kama walinzi wa kati pale katikati, kama triangle fulani hivi ama pembe tatu, Mzamiru Yasin na Saidi Ndemla wakicheza chini, Haruna akicheza juu yao, Adamu Salamba katikati kama mshambuliaji wa kati, wakati Orthodox Shiza Ramadhani Kichuya akitokea kulia, Rashid Juma kushoto, Asante Kwasi mlinzi wa kushoto na Zana Coulibary mlinzi wa kulia, Etienne Ndairagije kocha wa zamani wa Mbao Football Club sasa na hudumu KMC, na yeye kikosi chake Elias Mgaya Maguri kwa mara ya kwanza anaanza sawa na Salum Chuka anaanza kushoto leo, Maguri akisimama mbele na Emmanuel Mvuyekure, lakini pia Kevin Kijira akicheza kulia, katikati Ali Ali na Yusuf Ndikumana. Hery Sasii mwamuzi bora wa TPL msimu uliopita na ule wa nyuma yake, anasubiriwa tu yeye. Hujambo Dar es Salaam, hujambo Tanzania, hujambo popote pale ulipo unapotutazama kupitia Azam App ulimwenguni kote. Simba Sports Club dhidi ya KMC. Mimi ni Baraka Mpenja, sauti ya Radi, niko naye kwa dakika zote 90. Utakula burudani ya soka. Juuko Murshid, Ali Ali yuko timamu sana kucheza mpira juu, ndiko maana mchezaji wa zamani wa Toto Africans ya Mwanza. Rashid Coulibaly weka mpira mmoja ndani katika nafasi ile, atawai Haruna Niyonzima. Yes, Haruna sasa mtoto wa Gisenyi. Haruna weka mpira ndani kule. Oh, yes! Adam Salamba anapiga alamba. Mwa. Haijalishi tabu inatoka wapi, haijalishi mateso yanatoka wapi, hakuna Okwi, hakuna MK14 wala John Bocco. Mara hii Adam Salamba na Walamba. Mashabiki wa Simba wanafurahia huduma ya Salamba. Dakika ya 12 anafunga goli moja kali kweli kweli.
Wazee wa Yombo Buza huko Simba Fighter fans wanapata raha kama walivyokuwa mashabiki wengi. Unaweza kujiuliza amewezaje kufanya vile? Ni kwa sababu ni bora. Adam Salamba, goli maridadi sana, goli sukari kweli kweli. Haruna Hakizimana Niyonzima aliweka kule, Salamba kamalizia vizuri mno kwa mguu wake wa kushoto. Superb goal, super goal. Anayeteseka yuko wapi? Mzamiru Yassin ameshaingia ndani ya penalty area, anamtoka, analetwa kwa nje. Ndemla! Ha, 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 ha. Wewe Ndemla mshuti wa utaua kaka. Utaua bwana mdogo vipi? Goalkeeper Jonathan Nahimana kama angethubutu kwenda kule angejikuta anateseka kweli kweli. Wale wanaoumia, nani anawapa jeuri hiyo? Nani anasema muumie? Goli kali kweli kweli nafungwa na Said Hamisi Ndemla, anaachia shuti moja limeshiba. Na hapa kuna wali, kuna pilau na linafungwa goli pilau, wanalitafuna kusherehesha kile ambacho amekifanya. Magoli kama hayafungwi kirahisi rahisi tu. Akakontrol, akaachia fataki moja mithili ya bomu kama lililotua kule Hiroshima, kutoka karibia na D pale, anamwangalia goalkeeper ambaye alithubutu kufuata. Nyonga ni muhimu kuliko goli hilo kaka, usithubutu kujaribu kufuata vitu kama hivi. Anarejeshewa goalkeeper Nahimana, anapiga hatari zile, namna gani goalkeeper? Oh! Amepigana mithili ya mwanajeshi vitani kwamba afi mpaka au wakati tamaa mpaka tone la mwisho la damu. Anakiwa Ndemla. Asante Kwasi. Piga baiskeli ile, Kwasi weka ndani kule. Unamkuta Rashid Juma. Juma anaitoa nje lakini bado Juma tena. Zana Coulibary. Haruna anashoweka ndani kule. Ameukosa Said Hamisi Ndemla. Juma Kaseja akiwa anaangalia Jonathan Nahimana anachokifanya. Emmanuel Mvuyekure anamwekea pembeni Kevin Kijiri, nafasi nzuri sana. Kona wanapata KMC, dakika 30 zimeshakatika. Asante Kwasi alimkatalia Kevin Kijiri ambaye alitaka kumimina cross. Keviweka kona, wanautoa Salamba. Cheza outer pass. Kichuya Ndemla situ kweli kweli pale, yuko chini. Kibingu, jaribio zuri sana, alidive mlinda anguka, wanaona tabu kidogo. Rashid Juma anapenya pale pale, anakata upepo, punguza upepo msitu unapungua tu. Kona Haruna ameshaanza kona fupi, miminwa cross ndani, huku Msengi anaondosha. Ndemla Coulibary anatishia Rashid, mpira bado upo pale pale, wanajichanganya tena. Rashid amwekea Ndemla, kataliwa. Mzamiru Yassin, Shuku Salam kimbizana kweli kweli na Zana Coulibary. Challenge ya kwanza Anatoa kwa mtindo wa Rabona. Dakika moja ile imeshakatika. Ni half time, Simba 2 KMC 0. Magoli mazuri yakifungwa na Adam Salamba, ubaya kulambwa na Salamba. Goli la pili likifungwa kwa ustadi mkubwa kwa shuti kali na kijana mtiifu wa Simba Said Hamisi Ndemla, na kifaa hiki mtudume Zana Coulibary ameenda kupongezwa na Erasto Nyoni. Bila shaka wanafurahia. Abbas Suleiman mratibu wa Simba anapongeza kazi nzuri Zana Coulibary mechi ya kwanza. Mimi ni Baraka Mpenja, hii ni TPL uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Simba 2 KMC 0, ni half time. Kandanda imeshaanza uwanja wa Taifa kipindi cha pili. Kama kawaida, Simba Sports Club dhidi ya KMC. Good evening everybody. Mimi ni Baraka Mpenja. Ni 2-0. Ameingia kuchukua nafasi ya Abdul Hilal upande wa KMC. James Msuva na ameingia. James Msuva mdogo wake na Simon Happy God Msuva ameingia tu na kufanya jaribio zuri sana kutoka kwenye engo ngumu. Alipiga pale pale near post Deogratias Munishi. James Msuva. Msuva off target. Jaribio zuri sana. Mara ya pili anafanya attempt uzuri kabisa. Bila shaka defense line ya Simba anatakiwa kumwangalia James Msuva na Kevin Kijiri, na anasukuma kwa kasi, nice driving, anapenya bado. George Sangija ikiwa ni kona ya tano, chukweka kona ndani kule, cheza kwa kichwa, achia mkwaju na kwenda juu. Wakati Rashid Juma naye ametoka, Simba anafanya mabadiliko ya kwanza, ameingia Clatous Chota Chama Triple C, mwamba wa Lusaka, ana dakika 30 za kuonesha show yake. Clatous Chota Chama, jaribio la kwanza, Chama anakanyaga vizuri, Salamba! Achana na shuti la Salamba, tazama Clatous Chota Chama Triple C, mwamba wa Lusaka, ile pasi yake aliyogawa, pasi ice cream ya maziwa hivi tamu kweli kweli, au ice cream ya maziwa hiyo. Nionzi Maharuna na Clatous Chota Chama ana intercept vizuri sana. Salum Chuku anaamua kudrive uzuri sana. Chuku anamimina cross ndani huku Manuel Mvuye kule, Ima penyeza tobo ile, Magoli weka ndani kule, James Msuva. James Msuva anaweka bao la kwanza kwa KMC. Wakati mwingine unaweza ukatazama kama hivi ukadhani umelala usingizi unaota, na ukajiuliza ninaota ama ni kweli? Ni nani unayekataa kwamba Msuva si mchezaji mzuri? Angalia finishing yake kutoka rebound au kutoka mpira ambao ulipanguliwa na goalkeeper Deogratias Munishi.
Kwa mguu wake wa kushoto, golden foot, akamchambua Mnisha ambaye angefanya nini zaidi ya kuona mpira ukienda kambani. KMC Kino Boys 1, na anatoka sasa, dakika 71 zimemtosha, anaingia MK14 Mamba Meddie Kagere, mchezaji wa pili kutoka kwenye kikosi kilichocheza Nkana Stadium kichwa Zambia dhidi ya Nkana Football Club, mashetani wekundu, anaingia sasa pale pale wanapomshangaa Haruna. Oh, maridadi sana hii. MK14 anawabembeleza, nani atasogea? Mzee wa mashuti sasa, Ndemla! Safari no, imekwenda nje. James Kotei na anataka kuingia. Haruna Niyonzima anatolewa, anaingia James Kotei ambaye alicheza kule Zambia. Sasa wachezaji watatu walioanza Zambia wameingia, wote wako uwanjani. MK14, Clatous Chota Chama Triple C na James Kotei. Anaukosa MK14 na Ali Ali anaingia bado. MK14 kona ngo, lakini hakutokea mtu upande ule wa pili. Walishaanza Kichuya ankia Chama pale pale, Chama anamzungusha mtu, Kichuya weka ndani kule. Salim Chuku anamwekea Emmanuel Mvuyekure, penyeza pasi ile Elias Mgamaguri, Sadala anaondosha Coulibaly. KMC wanarudi tena. Salim Chuku piga break ile, anapoteza. Inaweza ikawa zamu yao kushambuliwa, labda counter attack itafanikiwa. James Kotei ana drive, anaweka upande wa Clatous Chota Chama Triple C, mwambo wa Lusaka, mtu mwenye masapta sapta yake. Chama anamwekea vizuri Ndemla, lakini Yusuf Ndikumana. Ali Ali, Simba wote wapo kwenye nusu yao. Mvuyekure katika nafasi nzuri, ingawa ametoka pembeni. Maguri anaichopu cross ndani kule, mama sema ameunawa James Msuva, upigwa kuelekezwa Simba KMC, kuelekezwe KMC. Alipiga cross moja hivi ikaning'inia juu kwenda mkononi kwa James Happy God Msuva. Rayman ameanguka, Po Bukaba Bundala anaanza na goalkeeper Deo Munishi, anamsaidia kusahihisha na kuinusuru Simba kwenye hatari. Msengi anawekwa cross kubwa ile, cheza goalkeeper Deo Munishi, ilikuwa inazama kambani ile, angejifikiria fikiria mambo yangekuwa magumu. Ilinyunyizwa ile, akaiona kabisa inaingia. Emmanuel Mvuyekure anapiga kona pengine ya mwisho hii kwa KMC. Weka kona kubwa kule katika nafasi nzuri, weka chini chini kule, MK14 ana clear. Dakika 90 zimemalizika, alama 3 kwa Simba. Sasa alama 30 katika nafasi ya tatu, wakiwa alama 10 dhidi ya Azam wenye alama 40 katika nafasi ya pili na alama 14 Dhidi ya vinara Yanga wenye alama 44. Simba Sports Club mabingwa watetezi mchezo wa 13 wanashinda mchezo wa 9 kati ya michezo 13, sare 2, wamepoteza mchezo mmoja. Patrick Aussems na Etienne Ndayiragije wanapongezana. Football is a fair play. Mchezo wa kiungwana tu, hakuna uadui, ni upinzani wa kawaida. Hatimaye KMC wanapoteza mchezo baada ya kutoka kuwafunga Tanzania Prisons magoli 5-1. Sasa mbele ya Simba ambayo ilikuwa na mabadiliko makubwa ya kikosi kile cha mwisho kilichocheza dhidi ya Nkana FC kule Kitwe, Zambia. Adam Salamba akifunga goli la kwanza, Said Hamis Ndemla goli la pili, lakini James Happy God Msuva kwa KMC akifunga goli pekee. Wengi wanaliita goli la kufutia machozi. Vijana hawa wanaonekana kusikitika. Sadala Muhammad Lipangile, uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Mimi ni Baraka Mpenja, TPL Simba 2 KMC 1. Assalamu alaikum, bye bye.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.